Mzee Sha, unajua fika wewe ni ndugu yangu kabisa, na haya matatizo ambayo yanaendelea kwenye familia yako ni vema tukayafuatilia kiundani zaidi. Labda nikuulize swali, vipi, ulibahatika kuwafahamu wale vijana ambao wanamfuatilia mtoto wako, na ulipata nafasi ya kuzungumza na mtoto wako?
Kapongo rafiki yangu, zaidi ndugu yangu, kusema kweli, yule mtoto nimejaribu kuongea naye, lakini hakunijibu kitu chochote. Nimebembeleza na kubembeleza, lakini wapi. Sana sana alichokuwa anasisitiza yeye nirudishe kwa mama yake. Mwisho yote akawa ameniudhi, nikaamua kumtimua. Siwezi kusumbua ubongo wangu mimi.
Mzee Sha, rafiki yangu, usitaki kunichekesha. Kumbuka wewe ni mtu mzima, na sehemu ambayo inatakiwa kufanyika busara basi zifanyike busara, na sehemu ambayo inahitajika hasira basi uweke hasira, ila hasira kwa watoto wako utakuwa umekosea. Kumbuka ni mtoto wako yule, imewezaje kumfukuza? Na isitoshe kuna kitu mimi naona kwako hakipo sawa. Hawa watoto wa 2000 hao ndio wanaokuchanganya wewe. Kumbuka katika maisha yako wale watoto wako ndio wanataka kukuhifadhi.
We, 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 we. Ishia hapo hapo. Usipende kuingilia mambo yangu au mambo ya familia yangu. Hivi katika hali ya kawaida mtoto chuma kama kile, wewe kama unaweza ukakiacha, sawa, unaweza ukakiacha, lakini pia nikuulize swali lingine. Mbona wewe familia yako imekushinda mpaka binti yako umeamua kumpeleka kwa bibi yake? Alafu hebu unapoongelea ongelea ya kwako, lakini ukigusa ya kwangu unaweza ukanitibua nikaamua kufufua makaburi yaliyoficha vingi.
Mzee Sha, tatizo lako ni kitu kimoja, unataka kufananisha kwaya na singeli. Uimbaji wa singeli ni haraka haraka, lakini kwaya ni softi. Sasa wewe umekaa katika mfumo wa singeli, ila umeona mimi mfumo wangu wa kwaya, siwezi kupoteza damu yangu, na nipo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumtafuta mtoto wangu. Alafu mimi sikumfukuza mtoto wangu kama unavyowafukuza wewe. Hebu tazama maisha unayoishi na maisha ambayo wanaishi watoto wako. Unafikiri hata jamii inayokutazama wanaweza kukuelewa kwa wepesi? Wewe ni mtu mzima, tumia akili. Tulipewa nywele tukaambiwa akili ni nywele, au kwa sababu wewe mwenzetu una kipara kidogo, kwa hiyo nataka kusema kidogo umepungua akili? Usiseme na kutusi ndugu yangu, ila kaa jitafakari. Watoto wako ndio watakaokuja kukuzika wewe, lakini sio hawa mabinti wa Dar es Salaam. Hivi vitu vya 2000 vinapitaga tu. Mzee Sha, usibabaike na zile konzi. Nataka nikwambie kitu kimoja, na nishawahi kukwambia, kinywaji usije ukafananisha na watoto wako, alafu eti unasema mwatimua watoto wako. Unajua maana ya kutimua? Kutimua ni vumbi, na vumbi linapeperuka. Sasa sehemu ambayo inaenda kutoa vumbi kuna mambo mawili, inaweza ikachafua eneo, kuleta hata ugonjwa wa kikohozi.
Shamaliza.
Unafikiri nilivyoanza nilikwambia Mzee Sha?
Iko hivi. Ninapofanya mimi, nafanya mimi kama mimi. Swala la kusema kwamba jamii itanielewaje? Hakuna jamii iliyoniagiza kuzaa. Hakuna jamii iliyoniagizia kulea. Ilikuwa ni maamuzi yangu. Kwa hiyo nitakachokifanya ndani ya malezi yangu, hakuna jamii inayoweza ikaniuliza. Na ikiniuliza jibu inalo kwamba ni mali yangu, kwa hiyo nafanya chochote ninachokifanya nini? Ninachokitaka. Naona wewe ni malaika wa heri uliyetumwa humu duniani kuleta amani. Sasa basi, waumini wengine umeshawapata, lakini kwa muumini mimi hujanipata. Sasa basi, tusipotezane muda rafiki yangu, rafiki kwa haja kufa. Ili asitokee yote hayo, nasemaje? Nasemaje? Mlango ulioingilia uko wazi, haujafungwa. Unaweza ukatokea.
Sawa, Mimi naondoka. Na siku nikimpata mtoto wangu utaona utofauti wako na utakumbuka maneno yangu. Singeli na kwaya ni vitu viwili tofauti. Nashukuru sana mzee wangu. Mzee Sha, kama nitakuwa nimekukwaza leo, naomba unisamehe. Ila usiwe kama dogo pateni. Wa wa wa.
Toka bana, nenda, usiniharibie siku. Sawa? Kila mara kwangu, kila mara kwangu. Unakuja kama baba mpangaji. Naishi kwangu, sijapanga kwako.
Njoo. Njoo. Yaani na maana umeamua kujificha. Kwa hiyo kwamba lengo lako wewe ni dhulumu hela yangu, si ndio manake? Sinaongea na wewe lakini. Njoo, sinakuita. Kwa hiyo lengo lako la kujificha ni kwamba nitapeli pesa yangu, si ndio manake? Mimi ninachokitaka ni hela yangu tu.
Kaka, imekuwaje unampiga mama yangu? Mama, kwani kuna nini? Hivi kaka, ingekuwa hata kama ndo wewe unamkuta mama yako anapigwa, yaani anapigwa na mtu ambaye hauwezi kumrudishia hata kofi, ungejisikiaje?
Unasemaje wewe? Yaani hata kama ungekuwa ni wewe ungempiga tu. Mama yako mimi namdai pesa nyingi sana. Hivi unajua chakula mnachokula nyewe kinatokea wapi? Eh? Au unakitambua unachokiongea kweli?
Hata kama, yaani ndio ujichukulie tu sheria mkononi. Hivi umeshaka kuona wapi mdaiwa anapigwa? Au ni nini maana ya mdaiwa afungwi?
Kingo mwanangu, usibishane naye. Usibishane naye kabisa. Ni kweli anadai pesa ndefu sana. Pesa ndefu sana anadai huyu kaka. Ana haki ya kunifanyia hivi mwanangu. Acha tu tubishane na huyu maskini wetu mwanangu.
Hata kama mama, umaskini wetu sio chanzo cha kudharaulika. Kwani wewe kaka unamdai mamangu shingapi? Sinaongea na wewe.
Sikia dogo. Namdai shilingi 15,000. Kwa mzunguko wangu wa kibiashara mimi ni kubwa sana. Hivi wewe unafikiri ni ndogo sana hiyo pesa? Eh? Au unaongeongea tu hapa?
Hata kama ingekuwa ni laki, sio sababu ya kumpiga mama yangu. Shida si hiyo hela. Shika.
Matatizo,
Kwa tunajali pesa, hujali utu. Hela yako hii hapo. Shida si ndio hiyo hela? Hebu jaribu kuvaa viatu vya bi mkubwa uone inavyouma. Mama, tuondoke.
Hii pesa haikutimia.
Tutakuletea, kwani shida iko wapi?
Yeye nendeni. Ila ninachohitaji munipe 11,000 yangu yote iliyobaki. Mimi biashara yangu haitambui nyie. Sasa Dar es Salaam kuwalisha watu mimi. Wala sija kulea kituo cha watoto yatima. Allah, naleta masiala kwenye biashara.
matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana. No likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani.
Hey, halo.
Kwa wapi? Sio kihivyo. Namaanisha kwamba usichelewe kurudi. Si ndio, kwa sababu mtu chake apendacho. Ndio maana yake. Wahenga wa enzi zetu waliimba hivi: mtu chake apendacho hakina hila machoni, huridhika kuwa nacho japo hakina thamani, lakini we thamani unayo. Wakarudi wakisema hivi: mapenzi hayana kificho, yaingiapo moyoni mwangu, mwenye mapenzi haoni ingawa macho anayo. Sasa mimi mapenzi ninayo na macho ninayo. Mtoto wa 2000 nikuchezee hivi hivi, masimba wenye makucha wakubebe. Haipo. Asante, si kwa maana hiyo, lakini si kwa maana mbaya. Haya, asante.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana, no likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga,
Mna shida gani? Mama, mbona unalia? We Kingu, kuna tatizo gani hapo?
Kaka, mama yetu leo amezalilishwa sana. Amepigwa na ule muuza genge. Hii yote eti kwa sababu anamdai 15,000.
Mama amepigwa? Amepigwaje pigwaje kwanza? Kisa 15,000? Aha, anijui mimi, nenda kumuonyesha leo.
Mpinga mwanangu, ninakuomba usiende. Punguza hasira baba. Yule kaka ni mtu mbaya sana, anaweza akakuumiza ukasababisha matatizo mengine. Haya tulionao mwanangu yanatosha. Ninakuomba usiende baba, nakuomba.
Mama, I say, hii sio sawa kabisa yani. Leo nitaenda kumuonyesha mimi ni nani. Tumekosa pesa lakini sio nguvu. Umaskini wetu sio sababu ya sisi kudhalilika. I say, leo nitaenda kumkomesha huko.
Mama, mzuie mama, ataenda kuumizwa kule.
We mfate.
Mama, mimi siwezi kuondoka nikuache hupo kwenye hali hii mama. Kaka, kaka. Kaka. Kaka usiende.
tutapata na sisi riziki yetu, nami ni Mungu yupo, tutapata na sisi riziki yetu. Usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu.
Shem, leo nimekufanyia surprise, maana tangia nimekuja sijakupa zawadi kabisa. Natumai utazipenda. Alafu Shem, kuna jambo linanichanganya.
Shemeji, kwanza nianze na asante sana kwa zawadi yako ulionipa. Nimeipenda sana. Lakini ni kitu gani ambacho kinakuchanganya shemeji yangu? Au ni lile swali ambalo uliniuliza jana ndio linakuchanganya mpaka muda huu?
Ndiyo, hakuna kingine kinachonichanganya zaidi ya hicho hicho cha kaka yako. Siku hizi amebadilika sana, nashindwa kumwelewa kabisa. Hana time na mimi. Nadhani uliona jinsi alivyonifokea pale, ni kama kanizalilisha. Naomba uniambie ni kitu gani kinachoendelea.
Shemeji, kiukweli kaka yuko busy sana siku hizi. Na ndio maana unamuona hivyo. Lakini I believe kakangu anakupenda sana.
Huo ubizi anautoa wapi? Au kuna kitu ambacho mnanificha?
Hapana shemeji yangu, hakuna kitu chochote ambacho tunakuficha, lakini pia naomba uwe na amani.
Kesta, mbona sasa hivi huwa sikuelewi? Tatizo nini?
Kiumba, kikweli mimi sasa hivi hata sijielewi. Muda mwingine nahisi nachoka. Sijafanya kazi yoyote ile nahisi nachoka. Sio kuchoka tu. Yaani hata hamu ile ya chakula sasa hivi sina kabisa. Sasa sijajua shida nini.
Ah, hiyo shida huwa ni malaria. Malaria inapokupanda lazima uwe unachoka na hamu ya kula unakosa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ungeenda kupima.
Kiumba, yaani hata mimi mwenyewe sielewi. Na hili swala hata bibi mwenyewe alijui.
Basi sawa, kwa hiyo lini tuende hospitali?
Kwenda nao wao.
Bibi, shikamoo.
Kama hiyo shikamo unaiona mali, ungeipeleka hapo sokoni au barabarani pale kwenye meza yako, uigeuze matunda uuze, upate hela umsaidie huyu kiumbe. Si umenielewa?
Bibi, mbona mimi sikuelewi? Kuna nini kinachoendelea? Na kama kuna tatizo niambieni.
Utanielewa hapo utapotaka kunielewa, utanielewa. Na wewe umekaa tu hapo, macho tafikiri burumundu, huelewi linaokwenda wala linaorudi, umejisimamia tu hivi. Unajisikia raha gani? Maisha gani haya tunaoishi hivi? Mtoto una matatizo gani wewe?
Bibi naye ndio nini sasa?
Wewe leo unaniambia mimi ndio nini, si ndio? Unaniambia ndio nini? Kwani wewe hujui umefanya nini au nini unachokifanya? Hivi wana matatizo gani huyu na macho yake utafikiri vidonda, pua kaa tanuri wewe? Tena usinichokonoe. Mwanzo nilikuwa nakuchekelea na kuita bibi, unaniita bibi na kuitika na unaniitika. Sasa hivi sitaki mchezo. Nadhani unanielewa. We piskali wewe. Paka mweusi mbwa wa buluu wewe. Kazi ya kusimama tu na watoto wa watu kwenye kona za nyumba mpaka lini? Hivi utamuoa lini huyu? Nakuuliza wewe, lini utakayokamilisha umwite mkeo?
Lakini bibi, ungeniambia tatizo ni nini, ningejua kwamba tunalisolve vipi. Lakini sasa hapo umekuja na tempa moja kwa moja. Ah, mimi najua tatizo ni nini.
Huijui shida yako eh? Mtu mzima na midevu yako iliyokosa ushirikiano. Shida zako nikwambie mimi. Hivi wewe una akili timamu wewe? Eh? Mbona hapo mwanzo hukuniambia kama mimi nikutongozea au nikumalizie shida zako? Umeenda kumalizia unapojua mwenyewe. Nilikukabidhi huyu. Mlikopatana maneno uliomwambia ulishindwa kuniambia na mimi. Wewe una matatizo gani? Jiangalie mtoto wa kiume wewe, jishikilie. Mwenda wazimu wewe, sio unasimama simama tu majumbani kwa watu na mamiguu yako kaa vigingi vya makaburini. Wewe mwenye pua utafikiri filimbi ya wachawi. Mwana kulikoroga wewe utalinywa. Hey. Alafu na wewe mwana kulitafuta mwana kulipata. Shoga yangu mwenye kilanga hawekewi matanga. Hey, kama utashindwa Kujisimamisha kama mwanamke, kuweka akili zako zikawa sawa. Mama anatakiwa aweje au dada anatakiwa asimameje? Usimtegemee Bikauye, itakuchwea. Ehe, uliposhika shikamana. Kuwa mpumbavu uwachwe hapo uanikwe kwenye mawingu baada ya jua. Paka mweusi, mbwa bluu wewe. Hivi wewe lini utanielewa? Nadhani wote mmenisikia. Hamna hata mmoja hapa alokosa masikio ya kunisikia mimi. Sijui mmenielewa? Hebu nipishe huko mimi. Niangalie. Sura ngumu.
Esther, kwani kuna shida gani? Mbona siwaelewi? Au kama mtaki kwenye familia yenu basi niambie.
Kiumba, niache kwanza kwa sasa hivi sipo sawa kabisa. Kwa hiyo nitakupigia hata simu, nitakwambia, nitakueleza vizuri. Naomba tu niache.
Kesta.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana, no likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani, akiandamwa amezidiwa na madeni. Tunahangaika kila kukicha, kipato chetu hakikidhi mahitaji.
Kaka. Kaka.
Siku yetu itafika, maana Mola wewe ndo mpaji.
Vipi kwani ni manyanya hayo manini?
Tutapata na riziki yetu, naamini Mungu yupo, tutapata na sisi riziki yetu.
Sasa mbona unalia au amekupiga kaka? Basi kaka pole.
Usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu. Ipo siku yetu, tutapata na sisi.
Kaka usilie basi.
Mdogo wangu, hapa cha kuomba tuende ukanichemshie maji. Mwili mzima unaniuma. Mdogo wangu, yule jamaa anakanda. Anapiga kama anaua nyoka. Wai mdogo wangu kanichemshie maji.
Basi nyamaza, dakika moja tu nakuletea.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana, no likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani.
Mama, fanya haraka mdogo wangu.
Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani, akiandamwa amezi.
Mama, ni muda mrefu sasa tunamsubiri kaka arudi, lakini sioni mwangaza wala dalili yoyote.
Kwani shida nini mwanangu? Eh? Kakako atarudi tu. Alafu tambua hapa ni kwao. Kwa muda wowote na wakati wowote yeye atarudi. Alafu isitoshe, Chibu mwanangu, kakako ni mpambanaji. Hivyo basi, ameenda kutupambania.
Ni sawa mama unavyosema, lakini nilikuwa na mazungumzo naye kabla ya kwenda kujisomea. Kuna vitu nilikuwa nataka ninunulie vya shule.
Basi usijali mwanangu. Kakako atafika muda si mrefu. Alafu tambua wewe ni jukumu lake. Hivyo basi, chochote utakachokitaka atakupatia. Ulikuwa unataka kitu gani?
Nilikuwa nataka kaninunulie rimu. Na alafu kwa kipindi hiki we mama unaumwa, hatakiwi kuwa mbali kabisa na hapa nyumbani.
Hilo ni kweli kabisa mwanangu, wala hujakosea.
Kaka, afadhali hata umerudi. Shikamoo kaka.
Marahaba. Mama, shikamoo.
Marahaba. Vipi? Una shida gani? Mbona umepoa hivyo? Unaumwa?
Hapana mama, niko sawa. Sema tu nimechoka tu na mihangaiko huko mtaani. Mama, mimi nipo ndani. Maana mimi nishakula. Chibu, tuwe na mama chakula aweze kula.
Sawa mwanangu. Lakini Kiumbani sijakuzoea hivyo kabisa. Kuna kitu gani ambacho unakipitia? Lakini hata hivyo kulikuwa kuna mgeni wako hapa alikuja. Alikuja Bikawe hapa kuulizia.
Bikawe? Bikawe anasemaje tena?
Unaniuliza mimi tena baba? Baba nikuulize wewe. Bikawe amekuja kufanya nini hapa?
Mama, mimi sijamfanya chochote. Ila nilikuwepo nyumbani kwake. Nashangaa sijamuelewa, amekuja na hasira kweli kweli. Kwani huko amekwambiaje wewe?
Kiumbani mwanangu. Sasa umetoka kwake ana hasira. Kwani Bikawe alishakuguaga uchizi?
Hapana mama, sina maana hiyo.
Ila hivi Kiumbani mwanangu, mtu tu anaweza kukufokea, kukubwatukia tu bila sababu yoyote? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea unanificha?
Mama, ungeniweka wazi. Maana huko nilikotoka amenipa mafumbo. Na huku ukianza kunipa mafumbo na kwa sielewi. Niambie mamangu, kuna nini kinachoendelea?
Kiumbani mwanangu, mimi ni mama yako. Mimi ni msiri wako. Kuna kitu gani ambacho kinakusumbua? Kwa nini usiniambie mimi mama yako?
Mama, mimi siwezi kuficha kitu chochote. Kama kuna tatizo mimi nakwambia. Sina mtu mwingine wa kumwambia zaidi yako. Na nitamwambia nani zaidi yako wewe wakati wewe ndio unayebeba matatizo yangu mimi?
Basi kama kuna chochote ambacho unakificha mwanangu, mimi leo acha nikifichue. Bibi Kawe alikuja hapa na akasema umemjaza ujauzito mjukuu wake. Niambie mwanangu, kuna ukweli wowote hapo? Haya, kati ya mjukuu wake Bikawe uliomjaza ujauzito na huyu mama lako Lotina, ni nani ambao ni chaguo lako?
Lakini mama, kama unavyojua mimi nampenda Kesta. Na huyu Lotina ni kwa ajili ya pesa zake tu.
Pesa mwanangu. Mwanangu, unatakiwa ujiangalie. Unatakiwa ujichunge. Huu maskini ambao tunaupitia na haya maradhi ambayo mama yako yananisumbua. Mwanangu, huu maskini wetu sio kigezo. Tambua mamako nina maradhi kibao hapa nilipo. Alafu bado unaona haitoshi. Kiumbani unaenda kujipachika tena kwenye majukumu mengine. Aliyakuwa mamako na kutegemea. Maradhi yanayonisumbua wewe ndio unatakiwa unitibie mimi. Unaniweka katika hatua gani mwanangu? Eh? Unataka nini mwanangu? Au ndo majukumu ya kuelemea ushindwe kunihudumia mama yako? Kwa hiyo unataka nife kabla wakati wangu, si ndio? Alafu nishakwambia mwanangu, mimi ndio baba yako, mimi ndio mama yako. Usinifiche kwa lako lolote. Unakuja kunificha kitu kizito kama hichi baba? Eh? Mimi nilikuwa najua neno li mama lako tu. Kumbe maskini Mungu na kabinti ka watu kumekajaza mimba.
Mama, naomba usiseme hivyo. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Mtoto ni huwa ni baraka. Yaweza kuwa mtoto anapokuja anakuja kufungua riziki zingine, ikawa ndo riziki yetu.
Kiumbani mwanangu, kila mtaka na saba basi upata mwingi msiba.
Kingu. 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 Mwanangu, nakuona unafanya mazoezi, lakini kwa jinsi ninavyojua mimi, mtu anayefanya mazoezi ana uhakika wa kula. Sasa wewe mwanangu, unafanya mazoezi, una hakika wa kula au unataka kujiletea vidonda vya tumbo?
Hapana mama, ila kinachoniuma mimi, kwa nini yule jamaa apige familia nzima? Sasa nataka nipige tizi ili niende nikalipe kisasi. Ni kwa nini jamaa apige familia nzima? Yaani ndio kinachoniuma mimi.
Mwanangu, hicho unachokifanya ni kama sinema za Kihindi. Mama anapigwa siku moja, mtoto anafanya mazoezi siku moja, alafu anakwenda kulipiza kisasi. Wewe uliona wapi ng'ombe ananenepa siku ya mnada? Nisiye nikwambie mwanangu, mwanaume mwenye akili zake timamu huwa anaelekeza nguvu zake kwenye kutafuta maisha na sio kuelekeza nguvu zake kwa ajili ya kwenda kuanzisha ugomvi. Unaweza ukaenda huko, mwisho wa siku ukaumizwa wewe. Hebu niangalie mimi mama yako ninaumwa, kaka yako naye anaumwa, kisa ni mtu huyo huyo mmoja kwa ajili ya kipigo. Na wewe leo utoke uende kule ukaanzishe ugomvi, vipi akikuumiza? Wewe unafikiri nani atakaye kusaidia hapa nyumbani? Maana tunakuwa wagonjwa watatu, hakuna kumsaidia mwenzake. Au unataka kuongeza shida hapa nyumbani?
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini fikiria ugomvi umetokana na nini? Yaani unapigwa, hii yote ni kwa sababu ya madeni tu. Kaka Mpinga aliokota pesa nyingi zimejaa kwenye begi, ukamwambia zirudishe, lakini asingezirudisha wala usingemwambia zirudishe, leo usingepigwa kwa sababu ya hii 15,000 mama.
Mwanangu, hivi ngoja nikuulize. Hivi unafikiri zile pesa zingekuwepo mpaka leo hapa nyumbani, huoni kama zingetuletea matatizo? Sasa si bora tu tulivyoenda kuzirudisha? Sikiza nikwambie kitu Kingu. Kitu kama sio cha kwako usiking'ang'anie. Unaweza ukaking'ang'ania, mwisho wa siku kikakuletea madhara. Tena sio madhara tu, madhara makubwa sana kwako mpaka familia nzima. Huo ni ushauri tu nakupa mwanangu. Usipende kung'ang'ania vitu vya watu. Tafuta vya kwako.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Ngoja nikaokote makopo ili mje muweze kula.
No likizo, shida zinazidiana, lini leo tofauti na jana.
Ila yule jamaa yule jamaa yule
Nataka kujua nasimama upande gani,
Yeah!
mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani, akiandamwa amezidiwa na madeni. Tunahangaika kila kukicha, kipato chetu hakikidhi mahitaji. Siku yetu itafika, maana Mola wewe ndo mpaji. Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo.
Eh, halo shoga yangu. Sawa, nalijua hilo, lakini huwezi kunilaumu sana, maana hizi pesa kuzifuatilia ni kazi sana, ni kazi ngumu sana. Inavyoonekana hizi pesa ni za kishirikina, shoga yangu. Hivi hizi pesa kwa mume wako ni halali kweli? Maana sielewi, yaani tunafuatilia, yaani hatuelewi. Najaribu kufuatilia, naona kama mauzauza tu, mara tuzipate, mara zipotee, mara tupate mavitambaa eh? Alafu nakuletea mrejesho, unaanza kunifokea kama mtoto. Sijapenda kwa hilo, yaani sijapenda kabisa. Ndiyo, ilikuwa ni swala la kuniuliza mimi tukae tunafanyaje kuhusu zile pesa. Maana nimekwambia kila tukifuatilia zile pesa, mara makaratasi, mara manguo, mara manini, watu hatukae yani muda wote tunahangaika eh?
Sawa. Nitakuunganisha na wale watu ambao mimi nilikuwa nafanya nao kazi. Ufanya nao mwenyewe maana mimi siwezi. Yaani hata huyo mume wako simuelewi kabisa. Mpaka mwenyewe namuogopa, yaani naogopa kufuatilia hizo pesa. La sivyo nikukabidhi mwenyewe.
Najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe mwenzako, najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe. Nimeishiwa pawa, mwenzako nimepagawa, akili haziko sawa. Ningekuwa na mbawa, ningeyakwepa majanga haya, mwenzenu mimi siko sawa. Tabasamu lile ambalo lilikuwepo mwanzo, ona sasa limepotea. Limepotea. Mimi sina hamu, ni visa tuna vikwazo, penzi lipi litarejea? Litarejea. Niacheni, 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 niache. Hivi ni makosa yangu ama shetani? Ninaomba niacheni, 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 niache, niacheni, niache, niacheni, niache, sitaki ushauri wa mtu, niache mwenyewe tu.
Gari la babangu hili. Hivi ndo kwa mfano Mwenyezi Mungu yani akafanya tu, yani akafanya mamangu akapata gari kama hili. Ah, kudadeki. Yaani halitokuwa hivi na vumbi. Cha kwanza nitakuwa naliosha kila siku. Alafu kulala tena ndani sijui kwenye kitanda hamna. Ah, lala zangu ndani ya gari. Sing'atwi na mbu, mbu anaingiaje kwenye gari sasa?
Una shida gani hapa? Nakuuliza, una shida gani hapa?
Baba, yaani afadhali hata nilivyoiona hapa gari yako, nikasema ngoja nikusubiri hapa hapa. Siwezi kuacha ukachomoka. Baba, nyumbani tuna shida sana. Mamangu amepigwa, yani mwili wote unamuuma. Alafu naye kaka amepigwa yani hata kukuelezea naye nashindwa, yani mkono yani haufanyi kazi baba.
Huo wimbo wako ulioimba, msaada unaohitaji kwangu ni kukusaidia kuweka biti au kukupandisha stejini. Alafu mama yako ni mke wangu. Masuala ya mke wangu unayajuaje wewe bila mimi kuyajua?
Baba, usiseme hivyo, maana mimi ndo ninayekaa naye pale nyumbani. Najua amelalaje, ameamkaje. Kwa hiyo naomba nisaidie hata kiasi kidogo tu cha matibabu baba.
Wewe ndiye unaishi naye. Wewe ndiye unaishi naye, unalala naye. Kwa hiyo hata shughuli zake ungetakiwa uwe unazijua, sio kuniambia mimi. Ila
Nashukuru sana. Hii pesa ndio itamfanya mamangu apone. Leo leo anaenda hospitali.
sababu
Nampeleka mamangu hospitali.
unapiga mamako.
Nimeshakukanya kwamba maswala ya mke wangu wewe usifuatilie. Mmejitiwa nyie kwenda kukaa na mama yenu, mkanacha mimi kwamba sio mimi kukaa naye, hamtaki kukaa na mimi, si ndio? Hela.
Baba, mamangu ataponaje? Naomba nisaidie tu baba.
Sikiza. Naomba uondoke. Kengo, nakuomba uondoke.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana, no likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani, akiandamwa amezidiwa na madeni. Tunahangaika kila kukicha, kipato chetu hakikidhi mahitaji. Siku yetu itafika, maana Mola wewe ndo mpaji. Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo, tutapata na sisi.
Kiumbani. Kiumbani.
Riziki yetu na sisi tutapata.
Haya baba, safari za wapi saizi?
Samahani mama yangu, nilisahau kukuaga kutokana na ulichoniambia hapa jana. Mama, mimi nimekaa nimefikiria kuhusu hili swala la kumpa ujauzito Kesta. Kwa hiyo mimi nimeona bora nikaongea na Bikauye nijue wapi pa kuanzia.
Hilo sio wazo baya kijana wangu. Ni wazo zuri tu. Lakini hivi ulisha kuongea na Kesta chochote? Au alishakwambia wewe kwamba ana ujauzito wako?
Mama, sijawahi kuongea na Kesta kitu chochote na hajawahi kuniambia kuhusu swala la mimba. Na ndio maana hata wewe mwenyewe sijawahi kukuambia kitu chochote kuhusu hili swala la mimba na ukaona na kuficha.
Hapo hapo kijana wangu. Hivi inawezekana vipi muhusika mwenyewe hujaongea naye chochote ukaongea na bibi yake? Alafu isitoshe Kiumbani, wewe utajuaje mwanangu kama ule ujauzito kweli ni wa kwako? Na hata kama ungekuwa ni wa kwako, basi alipaswa kukuambia mapema. Hivyo basi, kwa ushauri wangu, yani ningeomba ni heri ungeanza na Kesta, na endapo atakapokiri kweli ni wa kwako, basi ili akupe mwongozo.
Hilo kama linaingia akilini. Mama, nashukuru sana kwa ushauri wako. Mama, kweli wanasemaga ukubwa ni dawa. Mamangu haujawahi kuniangusha kabisa. Hapa ni dawa kwenda kumtafuta Kesta nianze kuongea naye. Mengine ndo atafuata.
Si sawa mwanangu, kila la heri, ila tu itakavyokuwa vyovyote, naomba usisite kunijulisha baba.
Nashukuru sana mamangu. Mama, kweli ulisema upo bega kwa bega na mimi. Sawa, Mungu ni wewe.
Salimia.
Haya.
Haya. Vijana.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana, no likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana.
Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo
Nimekusikia wakati unamuita mdogo wako Kingo, lakini Kingo hayupo, ameenda kuokota makopo ili alete tujazilizie na haya akauze tupate hela ya kula.
Mama, kiukweli inauma sana. Leo hii mdogo wangu anaenda kupambana peke yake. Aliyakuwa niliahidi nitaipambania familia kwa nguvu zote. Leo hii nimeishia kuambulia maumivu tu. Kikweli mamangu inaniuma sana hii.
Pole mwanangu, najua unajisikia vibaya na unaumia kweli, lakini mwanangu, unajua kile kinachotokea kinatokea kwa makusudi maalum na sio kwa bahati mbaya. Hata hivyo, mngekuwa mnanisikiliza mimi mama yenu, laiti mngenisikiliza, haya yote yasingetokea.
Kikweli samani sana mamangu. Najua nimekukosea. Lakini nilikuwa na 3,000 pale ndani. Ngoja basi nikachukue ili tufanye mpango wa kula mama.
Haina shida mwanangu, Mungu akutangulie kwa kila kitu. Lakini nenda pale ninapolala pale, kafunue chini ya mto, kuna shilingi 2,000, uongezee na hiyo 3,000 ili tuweze kupata chakula mpaka usiku. Pole. Halafu huo mkono usipende kuuning'iniza, utazidi kuumia. Sawa?
Sawa mama. Nimekuelewa.
Basi sawa.
Hivi yule jamaa ni babangu kweli yule? Cheki mbaya tena namuita jamaa. Hivi yaani 5,000 tu kaninyima kwa gari lote lile. Yaani kuna watu hawanaga hata huruma. Yaani anajua kabisa tabu ambazo tunazopitia ni 5,000 tu kaninyima. Haki ya Mungu. Afu nilitaka linigonge na gari lake pale. Yaani watu wengine hawana huruma. Yaani 5,000 kaninyima na tena nataka nigonge. Akili gani hizo? Mwisho wa siku hadi nitakufuru sasa. Yaani mamangu sasa namtibia na nini tena? Mamangu mimi anaumwa, siwezi hata kumsaidia, nafanyaje sasa? Yaani najuta hata nilimwambia kwa nini naenda kumtibia mama. Watu ningenyamaza lishanipa. Tu angenipa au ningekimbia tu pale. Maana nasemaga mdomo umemponza kichwa, ndo hayo yameshatokea sasa. Ila kuna watu hawana huruma hizo. Mamangu amefanya nini? Mwenyezi Mungu, mamangu akosea wapi?
Oh, my dear, my baby, my choice, my love, my everything, my only one, my chanzo cha stress, my ofisi ya kujipiga kitanzi. Naongea hayo kwa sababu ni kitu cha ajabu sana, unaweza usiamini na wengi hawaamini kwamba mtu kama mimi namiliki mtu bora kama wewe, na wengi wanaongelea hivyo kulingana na nini?
Wanaangalia kitu umri, ila wanashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba sikatai mimi ni mzee ndio, lakini mzee usoni, kijana mfukoni.
Ndio.
Hilo ndilo linaloniwezesha kumiliki watu kama nyinyi, sababu katika hii dunia vitu vyote vinazeeka isipokuwa vitu hivi. Cha kwanza tamaa, cha pili upendo, na lingine sikatai, uzee wangu huu unaweza ukakaribia kuwa ni gari bovu, lakini palipo gari bovu na mazima yapo ambayo ni wewe, kwa maana kwamba likishakuwa bovu zima hulikokota na lenyewe hupata safari.
Ah, yaani unafurahisha sana.
Ndivyo.
Mume wangu, samahani kwa hiki ambacho nitakuuliza.
Uliza tu mke wangu, nakusikiliza.
Hivi ushawahi kwenda kwa mganga?
Kwa mganga?
Ndio.
Umefikiria nini mpaka ukaniuliza swali kama hilo?
Hamna, nauliza tu. Labda hizi mali zako utakuwa ushawahi kwenda kwa mganga.
Ah, ni kweli nimeshawahi kwenda kwa mganga. Vipi? Mbona umeshtuka?
Hamna.
Ishote ni kwamba kweli nilishakwenda, lakini ni kipindi kirefu sana. Ni miaka ile marehemu mama yangu alipokuwa anaumwa. Kuanzia siku hiyo sijawahi kwenda tena. Na kuhusu utajiri wangu ni wa halali kabisa, hauhusiani na mambo ya uganga.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Naomba tukapumzike kidogo, swali nimekumisi. Huu ni muda wa gari zima kukokota gari bovu.
Sawa. Kwa hiyo methali yangu imejenga ukweli, si ndio maana yake?
Ndio.
Kama mapenzi maua, Edeni kwako nimekaa salama, mahaba yako yataniua, yataniua. Nakupenda wewe, mwingine we mi sina, mi sina. Kifaranga.
Habari. Salama.
Loki, Abi yupo? Maana nampigia simu zangu alafu hapatikani.
Roki, huyu ni nani?
Shemeji, huyu ni rafiki yake kaka, anaitwa Tashi.
Rafiki? Ni rafiki gani unayemtakia mwenzio mabaya?
Mabaya? Mabaya kivipi yani? Alafu mbona sikuelewi? Kwani kuna nini?
Unajifanya uelewi sio? Wewe ni rafiki gani unayemtafutia wenzio wanawake? Hali ya kuwa unajua kabisa Abi ana mke.
Shemeji, mimi sipo kabisa huko. Alafu kitu chingine, mimi sio dalali wa mapenzi. Abi ni mtu mzima, anajua baya na zuri. Kwa hiyo ulielewe hilo.
Shemeji, lakini mbona huyu ni mtu mzuri kabisa?
Roki, we huelewi chochote kile. Bado we ni kijana mdogo, ukikua utayakuta. Kijana, naomba unyanyuke na utoke nyumbani kwangu. Unashangaa shangaa nini? Nimekwambia toka nyumbani kwangu sasa hivi.
Karibu.
Bibi, shikamoo.
Hivi maishani mwako mote tangu umezaliwa na umeanza kupata akili umeambiwa heshima shikamoo, si ndio? Haya, kilichokuleta umefuata nini hapa?
Samahani bibi, mimi sijaja kwa shari, ila shida yangu mimi nilikuwa na shida na Kesta tu basi.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Nakuuliza wewe mwenye macho kaa vivinyira, una akili timamu wewe? Yaani umekuja hapa na mashavu yako. Kesta nani yako kwako? Una udugu naye? Mmezaliwa naye? Una ujamaa naye? Una ukaribu naye upi? Hivyo una akili timamu wewe? Yote uliyoyafanya huyafikirii, huwazi. Mimi nimejua umekuja hapo, umekuja labda na neno la maana, kumbe umekuja na upuuzi wako ule ule. Nataka Kesto. Mama yako, dada yako huyu. Mjinga na nusu we. Subiri nikakuitie. Kaa hapo hapo. Tulia kama moja baba. Tunamtaka Kesto eh? Kesto light eh? Ngoja nakuletea Kesto safari. Nakuletea eh? Usijali, wewe si mjukuu wangu, wewe si babu yangu. Tulia. Haya, Kesto wako huyo. Wewe mjinga nini wewe? Mbona wewe piskali ukomi kwangu? Mwangalie kwanza na kibichwa ndilu chake kile. Hivi kwani unapenda kunifatafata? Kila siku unanipanua domo langu linakuwa kai cha ijaba. Kwa nini wewe mtoto unataka kunieleleza? Nikomae siku kama nimekuzaa mimi. Mwanamke ndo huyu tu. Hujaona wanawake wengine huko? Nenda karibu ukoo mwingine, kwangu sitaki. Pumbavu na nusu we. Mabega juu utafikiri umejenga za kuanikia nguo. Shetani bilisi we. Kwenda huko. Mtoto vipi? Hauna malazi unataka kumpa mjukuu wangu? Kafia mbele. Mgonjwa na nusu. Na wale wako nikuona umekuja kugonga tena huu mlango. Na kukata. Kama hujakatika nitakukata. Sura kafu udume. Toka hapa. Shetani, agana na nyonga, miguu yako ipate kwenda. Hai, kwenda. Bwana kwenda, usirudi nyuma tena. Ibilisi we. Puh!
Najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe mwenzako, najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe. Nimeishiwa pawa, mwenzako nimepagawa, akili haziko sawa. Ningekuwa na mbawa, ningeyakwepa majanga haya, mwenzenu mimi siko sawa. Tabasamu lile ambalo lilikuwepo mwanzo, ona sasa limepotea, limepotea. Mimi sina hamu, ni visa tu na vikwazo, penzi lipi litarejea? Litarejea. Niacheni, niacheni, niacheni. Hivi ni makosa yangu ama shetani? Ninaomba niacheni, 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 niache, niache, niache.
Brother. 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 Mimi sikutaka kuua brother, amka. Brother. Nikikuta mimi nitasema nini brother? Brother. Brother. Oh, brother. Brother. Brother.
Mwanaume mwenye akili zake timamu huwa anaelekeza nguvu zake kwenye kutafuta maisha na sio kuelekeza nguvu zake kwa ajili ya kwenda kuanzisha ugomvi. Unaweza ukaenda huko, mwisho wa siku ukaumizwa wewe.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana.
Dogo vipi? Mbona kama vile bado una hasira na mimi?
Hivi hilo ni swali au ndio jibu la swali lako?
Dogo, kwa sababu nimekuona sura yako imekosa nuru. Na imekosa nuru tu baada ya kuniona mimi.
Ni kweli nina hasira. Yaani kitu ulichomfanyia mama yangu, yaani ni kitu kibaya sana. Yaani umemfuata na kumpiga tu mtaani. Ni kwa nini usingeniambia mimi au kakaangu ili tujue tunalisolve vipi? Hivi ingekuwa mama yako ndio anapigwa mtaani kama vile, wewe ungelichukuliaje?
Sawa mdogo wangu, najua nimekukosea, ila naomba unisamehe sana. Pia sikuombi msamaha wewe tu, bali naomba uende ukamwambie mama na kaka yako pia. Kwa kitu ambacho nimekifanya mimi hakikuwa sawa kabisa. Pia naomba nikutoe hofu. Lile deni ambalo limebaki shilingi 11,000. Mdogo wangu, hakuna binadamu aliyekamilika katika ulimwengu huu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Mpaka mimi ninaomba msamaha na kukiri mbele yenu, ninajua kabisa kwamba nilichokifanya sio sahihi, na nawaahidi kwamba sitokuja kurudia kitu kama hicho. Chengine, mtakapokuwa na shida yoyote ama changamoto yoyote ile.
Sawa, lakini kitu ulichokifanya sio kizuri. Yaani unampiga mamangu mtaani kabisa, yani hadharani. Sijapendezwa kwa kweli.
Mdogo wangu, natambua umuhimu wa mama na natambua uchungu wa mama. Kwa kile kitendo ambacho nimekifanya, hata kama ingekuwa ni mimi nimekuta mamangu anafanyiwa kitendo kama kile, kisingenifurahisha. Mdogo wangu, nawapenda sana. Pia naombeni mnisamehe. Naombeni msamaha wenu.
Nataka kujua nasimama upande gani, mimi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani.
Hivi huyu jamaa anachokiongea anamaanisha ama mbona maneno yake ni kama mbwa mwitu aliojivisha ngozi ya kondoo? Ila tusimchukulie mtu poa poa.
Nataka kujua nasimama upande gani, mimi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani, akiandamwa amezidiwa na madeni. Tunahangaika kila kukicha, kipato chetu hakikidhi mahitaji. Siku yetu itafika, maana Mola wewe ndo mpaji.
Nisha, mbona kama mgeni wa hii nyumba? Karibu tukaongelee ndani.
Hapana, sikaribii, na haraka kidogo. Tuongelee hapa hapa.
Vipi rafiki yangu? Mbona umekuja kwa mbwembwe sana? Vipi? Kuna jipya?
Mapya ni mengi, lakini kubwa, zito na la muhimu ni hili. Kapongo rafiki yangu, kwanza kabisa kabla ya yote nikuombe msamaha.
Naomba msamaha mkubwa mkubwa mkubwa, kwa sababu aibu zote ni aibu, lakini aibu ya mtu mzima ina uzito wake. Najutia nafsi yangu mwenyewe kwa sababu kuna neno moja zuri sana ambalo uliniambia, alafu jibu nililokupa lilikuwa ni tofauti kabisa na maana ya hilo neno. Kipongo, wewe ni mtu mmoja muhimu sana katika maisha yangu. Yote kwa yote ni mengi sana, lakini nakukumbukia zaidi kipindi kile ulivyokuwa mstari wa mbele kusimamia masuala yangu ya mirathi.
Sasa kwanza nikwambie pole, alafu yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Mimi nataka nikwambie tu na kusisitizia, kwangu mimi sina kauli nyingine kwako. Watoto wako ni kitu cha muhimu sana, tena ni kitu cha thamani kuliko dhahabu unayoifikiria. Kwa kuwa tu japokuwa Waswahili uwaga wanasema maskini uwaga na watoto wake, tajiri na mali zake, lakini pia mali zako zinaweza zikawa si chochote wala si lolote. Umenunua gari kubwa sana, lakini ukubwa wa watoto wako wana thamani kubwa kuliko hii gari yako. Cha kufanya, tembea, zunguka, rudi kwa watoto wako mzee Shah.
Rafiki yangu, nimekusikia na nimekuelewa, na haswa hapo ulipotamka kwenye swala la watoto ni kama umenitonesha kidonda fulani hivi. Leo bila haya, bila aibu, bila uoga, nimetoka kidogo kwenye gari, narudi namkuta kijana wangu ameliegemea lile gari. Nilichokifanya Mungu mwenyewe, tusiongee mengi, lakini nimekuelewa. Na swala la watoto ndio litakuwa la kwanza kulizingatia.
Kilitokea nini hapo?
Tuache kama ilivyo. Nachoshukuru tu ni ushauri wako ulionipa.
Mzee Shah, wala usilie. Kikubwa kama umelitambua hilo ni kitu kizuri sana, na ingekuwa kipindi kile tupo bado shuleni, hakika wanafunzi wote wangeambiwa mpigeni makofi mwenzenu, na wangeanza darasa zima kupiga makofi. Itasikitisha, lakini kwa sasa kama utaamua kufanya hivyo, basi utakuwa umefanya jambo la busara, na watoto wako kamwe wakifurahi, naamini mambo yako mengi yatakuja kwenda sawa mzee Shah.
Sina lingine la kukuambia. Uhakika na ushahidi utaviona kwa nitakachotekeleza. Yote kwa yote, asante.
Thank you mzee Shah.
Inauma. Aibu ya wazi kwa mtu mzima inauma, sikwambie mtu. Mtendaji ndiye mjutaji. Ila kwa namna nyingine tena nashukuru.
All the best my friend.
Don't worry about that.
Thank you.
Kesta, hivi unanichukuliaje?
Kiumbani. Mbona sikuelewi? Afla una nini? Mbona umekasirika kiasi hicho? Eti
Nikuulize kitu. Hivi unanipenda kweli? Nakuuliza unanipenda kweli?
ndio mimi nakupenda. Na wewe hilo unalijua fika kwamba mimi nakupenda. Sasa sijajua leo kwa nini umeniuliza hivyo. Una shida gani kwani?
Nakuuliza swali kama hilo. Labda nikuulize kitu kimoja sasa. Maana nataka kuulizwa. Kuna kitu gani unachonificha ambacho sikijui mimi?
Kiumbani. Mbona leo sikuelewi? Una shida gani kwani?
Umekuja hapa una panic muda wote unaongea kwa hasira namna hiyo. Sijakuzoea hivyo.
Nimekasirika, si ndivyo? Na unielewe. Hivi Kesta, una sababu gani ya kunificha kitu kikubwa kama hichi? Eh? Naomba unijibu.
Huko nyumbani kwenyewe nilikotoka bibi yangu kanivuruga na kuja hapa wewe mwenyewe unanivuruga. Hata sikuelewi shida nini.
Bibi yako akuvuruga eh? Acha mimi nikuvuruge vizuri. Nikuulize kitu kimoja. Kesta, una mimba? Maana bibi yako kaja nyumbani, kaja kamwambia mama yangu kuhusu hilo swala la mimba, na mimi sijui. Ndio maana nimekuuliza una mimba? Sasa nisikilize kitu kimoja. Mama yangu mimi anaumwa. Nadhani unajua kila kitu, huwa nakueleza. Sasa cha kushangaza mimi hujaniambia kama una mimba, mnamwambia mama. Hivi mnataka muue mama yangu? Eh? Mnataka mtie pressure mama afe? Sawa, hata kama una mimba, ila mimi mhusika hujaniambia. Hivyo mimba inaweza kuwa ya kwangu? Alafu Kesta, hivi hapo katikati kuna mapenzi kweli? Sasa naomba uniambie, hiyo mimba unayo au hauna?
Ndio mimi nina mimba. Ila hilo swala la bibi yangu kuja nyumbani kwenu, mimi sijamwambia kitu chochote. Nashangaa unavyoniambia kwamba bibi yangu kaja nyumbani kwenu. Sijamwambia kitu chochote kile, wala sijaongea naye. Ila kwa kweli ni mtu mzima, labda kaelewa tu mabadiliko yangu hivyo.
Sawa, kama ulivyosema, mimba ni ya kwangu. Sijakataa. Maana mwanamke ndo anayejua ukweli mimba ni ya nani. Ila kinachoniumiza kichwa mimi, kwa nini hukuniambia? Kesta, labda nikwambie kitu kimoja, baadhi ya wanawake ambacho hamkijui. Hakuna mwanaume anayekataa mimba wala mtoto. Ila ni sababu nyie ndio huwa mnaleta hadi mwanaume anakuwa na ulakini. Wewe mwenyewe hujaniambia kama una mimba, hadi bibi yako anakuja anatoa taarifa. Hivi kesho na kesho kutwa nikikataa huyo mtoto, sinaanza kuonekana mtu wa ajabu? Ndio mnaanza kusema, "Oh, baba alikukataa." Mnaanza kulimbikiza watoto kuwapa maneno mabaya, kuwalisha sumu watoto wachukue baba zao.
Ni kweli Kiumba ninavyosema. Ila hii mimba ni ya kwako. Pia naomba nisamehe sana kwa sababu sikukwambia. Pia naomba msamehe sana bibi yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kiukweli nilikwazika sana. Maana sikutaka hizi taarifa zimfikie mama yangu kupitia mtu mwingine. Ni bora ningemfikishia mimi, lingekuwa la uzito. Anyway, nimekusamehe.
Nashukuru Kiumba kwa kunisamehe. Ila tatizo ni moja tu. Sijajua kuhusu swala la shule itakuwaje.
Kuhusu swala la shule, hilo ni tatizo tena. Sasa hapo cha nipo hapa mtaani, mtaa nyumbani. Tunakutana wapi? Ah, sawa, nakuja. Kesta, naomba nikwambie kitu kimoja. Kwenye vitu vya serious sio naita utani. Umenielewa? Mambo mengine unapenda kuniambia mapema. Sawa, wewe nenda. Tutaongea kwenye simu. Hilo swala la shule talifanyia kazi.
Sawa, baadaye.
Okay.
Mama, unamwona mwanao alivyokuwa na roho mbaya.
Yaani mimi ananilisha matonge madogo madogo, afu anakata matonge makubwa makubwa, mpaka ugali unakaribia kuisha, mimi bado hata sijashiba.
Hebu nyamaza bwana na wewe. Kwani mama hajaona ninavyokulisha? Mgonjwa hatakiwi kula matonge makubwa. Cha kwanza mgonjwa chakula chake ni uji, hatakiwi kula ugali.
Yaani watoto mnaofuatana bwana. Nini ya mwishoage vituko? Tutajua na wenyewe bwana.
Alafu mama, kabla sijasahau, katika mizunguko yangu nilivyokuwa natembea tembea kule naokota machupa, nilikutana na baba. Nikamwomba 5,000 akanipa. Alafu baada ya muda akaninyang'anya. Kwani tumemkosea nini baba eti?
Umekutana na baba sehemu gani mdogo wangu?
Hivi ni watoto, ni mara ngapi mimi nimewakataza kuhusu huyo baba yenu? Eh? Nimewakataza mara ngapi? Sitaki kusikia chochote kuhusu huyo baba yenu. Sitaki. Mwacheni huyo mzee na maisha yake.
Mama, kumbuka tunamzungumzia hapa ni baba yetu. Hata kama iweje, atabaki kuwa baba yetu tu. Yeye ndo kafanya tuweze kuiona hii dunia, na atabaki kuwa baba na wewe utabaki kuwa mama. Ukweli hauwezi kupingika.
Sawa mama, ametukosea, lakini utaenda mbele, utarudi nyuma. Atabaki tu kuwa baba yetu. Na hata kama huko mtaani tukiulizwa baba yenu ni nani, lazima tu tutamtaja Shairani. Na ipo siku atakuja kukumbuka kama sisi ni familia yake. Mungu yupo mama.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba mimi sijui kama yule ni baba yenu? Eh? Sijui kama yule ni baba yenu? Kwa hiyo mnanifundisha mimi cha kufanya? Eti? Maana naona mnanisisitizia hapa, yule ni baba yetu, yule ni baba yetu. Mimi sijui. Nisikilizeni. Sitaki kusikia chochote kuhusu huyo mzee wenu huyo. Tumeelewana? Mwacheni na maisha yake na sisi tubaki na maisha yetu. Sisi tunaelewana? Ninaomba mle. Kama mmeshiba naomba muondoke.
Imekuwa hayo tena mama? Basi mimi nakula.
Umlishe na mwenzako.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu. Usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu. Ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu. Na sisi tutapata, tutapata.
Ama kweli ukila na kipofu usimshike mkono. Mema ya mwema yapokee, aibu zake mfichie. Amenieleza, nimeelewa, lakini kufuata haiwezekani. Hivi kweli Kapongo ana fikra kabisa, anaongea. Mimi kama mimi nimwache mtoto mrembo kama yule, mtoto aliyeshushwa, mtoto utafikiri kajiumba, mtoto mwenye tuzo. Yote hayo ni ili nifuate yale makwasukwasu. Sasa faida ya uwezo wangu ni nini? Manake kuwarudisha wale watoto itakuwa ndio chanzo cha kuachana na huyu mrembo. Hiyo itakuwa ni sawa na kuuza afadhali kununua potelea mbali. Siko tayari. Ushauri ushauri, lakini sio yote ya kufuatwa. Sasa basi, ninasemaje? Ninasemaje? Katu kamwe abadan asilan Lotina the first Mama Kingu out of.
Ni tabia gani hii ambayo umeianzisha? Yaani mgeni amekuja nyumbani kwangu kuniulizia, alafu mnamwambia eti mimi sipo, hali ya kuwa mimi nipo ndani nimelala.
Wewe umejuaje? Hali ya kuwa hakuna mtu yoyote yule aliyokuambia. Shem, unaona sasa? Nilikwambia yule sio mtu mzuri. Haya, Abi ameajuaje?
Kaka, sisi hatujamwambia kama haupo. Tuliongelea mambo mengine tu.
Tatizo hilo. Mimi nipo ndani nimelala. Ni kwa nini msije kuniamsha?
Alafu eti mnamwambia mgeni wangu mimi sipo. Mnajua mimi na Tashi tuna mipango gani? Mnajua mimi na Tashi tuna mipango gani?
Kwa hiyo huyo Tashi ni muhimu sana kuliko familia yako, si ndio? Umekutwa na nini Abi? Mbona sikuelewi kabisa.
Acha bwana hawa. Wewe ni msomi. Na niombe kitu kimoja. Hii tabia sihitaji jirudie. Na ikijirudia tena tutaonana wabaya.
Dadangu, naomba nisamehe sana kwa kile nilichokufanyia. Ilikuwa ni hasira tu. Baada ya kunikimbia, nilijua kwamba nataka kudhulumu haki yangu. Nilijikuta tu shetani ananipitia nafanya kitendo ambacho sikukitegemea. Nilikuja kugundua maisha ambayo mnapitia wewe na watoto wako ni maisha magumu sana, na ndio maana leo najuta kwa kile ambacho nimekifanya. Naomba nisamehe sana dada yangu, kiukweli imeniuma sana na nimeumia sana.
Kakaangu, nimeshakusamehe muda mrefu sana. Kama unavyojua, binadamu sisi tumeumbiwa makosa, na binadamu yeyote yule akikosea na akajua kwamba amekosea na akaenda kuomba msamaha, basi hana budi kusamehewa. Mimi binafsi yangu nimeshakusamehe. Kama vitabu vya dini vinavyoandika, samehe 7 mara 70. Kwa hiyo mimi ndani ya moyo wangu nimeshaachilia kabisa. Lakini kusema ukweli, ulitumiza sana mimi na watoto wangu. Tena sana. Tena yule mtoto wangu mkubwa umempiga mpaka umemtegua mkono. Ila usijali, mimi nimeshakusamehe. Nina imani hata watoto wangu watakusamehe.
Sawa dada yangu, nimejifunza kutokana na makosa. Pia nimefurahi sana kwamba umenisamehe. Ila nikuombe kitu. Naomba tushirikishane kwa lolote ile litakalotokea. Mimi nitakuwa pamoja na wewe pamoja na watoto wako. Kuanzia leo hii, ukiwa na shida yoyote ama changamoto yoyote ile, naomba usisite kuja gengeni kwangu na kuniambia. Lakini nimekuja na chochote hiki hapa. Naomba kipokee.
Ubarikiwe sana kaka. Mwenyezi Mungu akubariki na akuzidishie pale ulipopunguza.
Shukrani dadangu.
Mwanangu, umefanya nini? Umeua huyu, amekufa huyu nakwambia. Huyu alikuja kuomba msamaha tu mwanangu. Sasa umefanya nini jamani?
Mama amefariki.
Amekufa, usielewa hapo nini?
Mama, kwa mimi nafanyaje sasa?
Tunafanyaje? Wewe umeshaua hapa. Sikiza nikwambie. Tumuingize ndani. Kabla watu hawajaona. Tumuingize ndani.
Mai, samahani kama nitakuwa nimekusumbua. Kuna kitu nilikuwa naomba nikushirikishe.
Rutina, naomba usiwe unaniomba samahani kwa kitu chochote tunachokiongea, maana maneno yako ni sheria kwangu. Unaloongea lolote kwangu mimi ni ndio, yaani kama CCM. Sawa, kura ni ndio tu, ukisikia tiki ndo mimi. Niambie mpango gani huo?
Mpenzi wangu, ni mpango wa pesa.
Na huo mpango ili tuweze kukamilisha, inabidi wewe uje kukaa kwangu.
Kwako?
Ndiyo.
Rutina, itawezekana vipi na wakati umeolewa? Rutina, kuna vitu vingine huwa sio vya kujaribu kabisa. Yaani kuna vitu vingine sio vya utani. Wewe unaniambia nije kwako. Hivi yule mzee ndo papo amenikuta. Hapo kinachofuata sikifu hapo. Au unataka unipoteze?
Mpenzi wangu, hebu ondoa wasiwasi. Hivi mimi unavyoniona kweli naweza nikakuingiza kwenye mtego wote? Mai, hii issue itakusaidia wewe pamoja na familia yako. Na hii issue sio kwamba tuna beti. Mimi nilikuwa naomba tu uje ukae nyumbani ili mambo yaweze kwenda sawa. Huwezi bwana kupotea, mimi kila kitu nishaweka sawa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Umenielewa? Bali basi. Nawe.
Sawa, ni mpango wa pesa. Na kuna kubeti mara mbili. Kuna kubeti kwa pesa na kuna kubeti kupoteza maisha. Kwa hiyo angalia sana, nisingepoteza maisha yangu. Takubaliana na unachokisema. Maana kama nilivyosema, siwezi kukupinga. Neno lako kwangu ni sheria. Najua huwezi kunitengenezea mpango mbaya.
Baby, naomba basi uweze kunielewa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na wala usijali. Najua huwezi kuniingiza kwenye mtego mbaya.
Kama mapenzi maua, Edeni kwako nimekaa salama, mahaba yako yataniua, yataniua. Nakupenda wewe, mwingine we mimi sina, mimi sina.
Mama, huu vipi tena hapa? Au ndo amekuja tena kuleta usumbufu?
Hapana mwanangu. Huyu hapa kaja kwa nia ya kuomba tu msamaha. Lakini kakako ndo kamzimisha, hakujua kabisa.
Asa mama, tunafanyaje kwa sasa hivi? Maana mimi mpaka sasa hivi sielewi hapa.
Yaani hiyo tunafanyaje kivipi sasa? Tukamtupe tu au unataka tumvundike humo ndani ili iweje? Mtu aliyokufanyia ubaya anafanyiwa ubaya na yeye.
Tukamtupe? Tunaendaje kumtupa na saizi mchana jua kali? Unafikiri watu wakituona watatuelewaje?
Mama, kama vipi tusubirie mpaka usiku uingie. Alafu siku ikishaingia tunamtia kwenye kiroba tunaenda kumtupa.
Lakini unajua huyu hapa alikuja kwa nia nzuri tu. Hakuja kwa nia mbaya. Sasa inakuwaje tunamtendea ubaya kiasi hiki?
Mama, wazazi tunafanyaje sasa? Hata kama alikuja kwa nia njema, lakini limeshatokea. Huu ni mwili mama. Tutakuja kupewa kesi ya mauaji. Inabidi tufanye tu hivyo.
Ila sawa, haina shida. Inabidi tuhifadhi humo ndani mpaka usiku, tena usiku kabisa, ili tuende tukamtupe.
Kati ya baba na mama, na nini bora kwenye dunia? Kingu msikilize mama.
Wewe kiumbani. Sasa hizi hela umenipa za nini? Na umeniambia bibi shika, na mimi nimeshika, lakini sijajua ni za nini.
Bibi, samahani lakini
Bila samahani.
lengo lilikuwa sio kuzungumzia hizo pesa.
Kumbe lengo nini?
Bibi, lengo langu mimi ni kuhusu siku ile ulivyonifokea. Na isitoshe kumbe ulifika hadi nyumbani.
Ni kweli.
Mama alinitaarifu na kuniambia vitu vyote. Na aliniambia kama Kesta ana ujauzito. Na mimi Kesta hakuniambia. Bibi, mimi nikuhakikishie, sina nia mbaya na mjukuu wako. Lengo langu mimi ni kumuoa.
Pole kwanza mjukuu wangu, maana utumbo wangu wa uzazi ulikuwa uko juu unaning'inia, sikujua hata kama lengo lako lipi. Nikajua leo umekuja na lengo baya la kunifyasa, kumbe umekuja na lengo zuri. Asante Mungu. Yaani katika maneno yote uliozungumza, lakini lilionikosha zaidi bibi yako mpaka nimefurahi leo. Ningekuwa enzi zangu za miguvu ningekubeba wewe babu. Haki ya Mungu, hilo la kusema unataka kumuoa, hilo baba mimi ndo lilikuwa liko hapa rohoni. Hivi wewe, mimi siku ile nilivyokuwa na bwata mwenzako nilikuwa najua kama umeshaambiwa kama yeye tayari amejifunga. Kumbe wewe ulikuwa hujui, maskini ya Mungu. Mimi nalosoka mama kaa nimekunywa utupa, mtoto wa watu hujui kitu chochote. Hivi nyinyi mnaishiishije? Mbona unaonekana wewe na mwenzako, lakini wewe kidogo umri wako umempita yule, eh? Hivyo wewe na mjukuu wangu, mjukuu wangu si mdogo, wewe mkubwa kidogo, si ndio babu eh?
Ndio, ni mdogo kwangu.
Sasa unashindwaje kujua eh? Au hamwambizani mambo ya tarehe tarehe hizi, au nyie hamtumii kalenda kama sisi tulikuwa tunafanya zamani? Wenzenu kalenda tunafundishwa kalenda zetu za zamani za vijiti. Afadhali nyie wenzetu siku hizi kuna maandishi. Wenzenu unatungiwa vijiti vile 31 vinatungikwa hivi, kwa hiyo unakuwa unatambaa navyo. Sasa wewe ndugu yangu unavokaa namna hiyo kimya, huelewi kitu chochote. Ndio maana nyie kumbe mna mabeki waga mitoto sio yenu. Mtu analizoa huko anakuja kwako, mradi tu umelamba, ngoja nionje mchuzi kama una chumvi, ukifanya hayo mimba yako, kumbe mimba lina mwezi au miezi miwili. Wewe mwenzangu mimi hata wiki bado. Babu, kweli unanitania.
Mimi niko serious.
Lakini babu mimi nakwambia kabisa. So hii hela tena umenipa ndo sijui ndo kifunga uchumba au sijui ndo sijui nini ah. Hii hela umenipa ujue kwa ajili ya, si ndio eh? Mambo mengine yataanza lini? Maana vitu kama hivi natakiwa haraka haraka kabla majirani hawajasikia. Wajirani wakijua bora waje waseme, mwenzangu kaolewa. Maana watu kwa kutunga tarehe za kuolewa wanavyojua kuzihifadhi, utafikiri watoto wa kwao. Tarehe fulani mama kasahau aliozesha, wao wanakumbuka tarehe fulani kaolewa, leo kesho kutwa kazaa, alimuona mimba pote mbali, lakini mjukuu wangu afanyaje? Kaolewa. Sitaki aibu, sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa bibi yangu.
Umesikia? Kwa hiyo mke wako maanake nakuozesha kabisa, mchumba wako hawa lako bwana, usijipe bichwa bure. Hii hela haitoshi. Leo umeleta, ukishinda kesho, kesho kutwa ulete tena, maana anavyopenda vya ubuge, mimba mpaka ikikua ndo atakuwa amekaa sawa. Sijui umenielewa mjukuu wangu?
Bibi yangu usijali kuhusu hiyo pesa, kesho asubuhi mimi nitakuongezea pesa nyingine.
Sasa kingine babu, babu, mimi naomba samahani, unisamee kwa yote yaliyotokea, maana naona hadi aibu, maana mara unaniletea kuku, lakini unanipenda maneno yote yao vyo, lakini bado unakuja unanipa hela. Kweli unanipenda kweli, unania kunioa. Mwanamume ninaye, sinaye, ninaye na ninatamba naye mjini, nani kiumbani. Ah, ndani ya kiumbani white white paper au white nini? Babu, basi nakuchangamsha, changamka, au bado umenuna mume wangu?
Hayo mambo yote mimi nishasamehe. Yashapita kwa sababu ulikuwa unatuelimisha tu, sio kwamba ulikuwa unatufokea au sio ulikuwa unatutakia mabaya. Sawa bibi yangu, uwe na siku njema.
Siku nyingine tena hapa kwako pameshakuwa kwako, mjukuu wangu. Wewe muda wote, wakati wote, saa yote, tia maguu, ujue kabisa una kiumbe chako hapa. Ila hicho nilichokwambia, fanya haraka, uende utafakari na familia yako, ulete angalau hata barua ujulikane. Basi mjukuu wangu.
Basi sawa bibi yangu, mimi ngoja niende.
Sawa. Ah, cheupe huyo.
Mjukuu wangu kajua kuchagua kitoto kirefu kidogo dogo chembamba kipatibo kinatembea. Asante Mungu, bora mjukuu wangu anataka kuolewa, maana hapa ilikuwa limenishuka mpaka miguuni. Kumbe siku ile nambwatiza mtoto watu alikuwa hajui chochote. Jamani, ndio maana watu wanasemaga usikurupuke kama chafya, uliza kwanza.
Kwa jinsi ninavyoona hapa, tunazungukana wenyewe kwa wenyewe. Tumekaa tunamtafuta mchawi nani, kumbe tunaye tunaongea naye. Na mimi hili swala sitokubali litokee. Tashi, kwa jinsi unavyoona, hisia zako zinasemaje?
Yaani mimi sielewi kabisa yani. Inaonekana kabisa dhahiri tunazungukana kwa sababu nimemwona madam akiingia katika ile nyumba aliyoingia yule dogo. Wewe unahisi nini hapo?
Hebu sikilizeni niwaambie. Yaani hii naiona kabisa tunazungukana wenyewe kwa wenyewe. Msitake kusingizia watu. Madamu wahusiki kwenye lolote, ni sisi wenyewe kwa wenyewe ndo tunazungukana.
Wedogo, hii ni kazi. Mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Kaa ukilijua hilo. Yaani nakuona unajishobokesha, unaita uchawa, si ndio? Sisi yule tumetoka naye mbali, tunamjua vizuri tu. Usichukulie poa mdogo wangu. Tutakufanya kitu kibaya ambao hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Tukiongea hizi business, usilete mambo ya madam.
Sikilizeni niwaambie nyinyi watu. Katika maisha yangu sinaga utani na pesa. Nimetumwa pesa na niko radhi kufanya chochote ili mradi nipate pesa. Yaani irudi pesa ama irudi maiti. Sasa kwa kuwa nyie mnacheza hako kamchezo kenu ka bunuasi ka upumbavu upumbavu, sasa ngojeni tutafutane wenyewe kwa wenyewe. Si mnataka tutafutane? Tutaonana.
Mama, unaendeleaje? Tangu uanze kutumia dawa zako, unajisikiaje? Zinaleta matumaini mama?
Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwanangu. Matumaini yapo tena makubwa mno. Ila tu sasa haitobadilisha chochote. Kwamba kupona kwangu ni lazima nifanye operation mwanangu. Ila kwa sasa naendelea vizuri.
Ni sawa mama. Kikubwa tu ni kumuomba Mungu ili tuweze kupata pesa ili ukafanyie operation na operation yako ipite salama.
Amina mwanangu. Dua lako lizingatiwe.
Naona umetulia na mama yako. Chibu pamoja na mama. Mimi kuna jambo nilikuwa nataka niwashirikishe.
Ni vizuri kaka, kama kuna jambo la umuhimu ni vizuri kuishirikisha familia yako.
Na ni jambo gani hilo mwanangu?
Mama, jambo lenyewe nimeona kabisa siwezi kufanya bila ridhaa yako. Maana ukifungua nafsi yako na dua zako talifanya kwa uelevu zaidi. Jambo lenyewe ni kazi. Nimepata kazi mama. Lakini kazi yenyewe itanibidi nitoke nyumbani kwa siku kadhaa.
Kaka, inamaanisha utaenda mbali na sisi?
Chibu, usio na wasiwasi. Sio kwamba naenda nje ya nchi. Nipo hapa Tanzania. Kwa hiyo naomba usio na shaka kabisa.
Sawa mwanangu. Hii ni hofu tu kwa familia yako. Na hakuna hata mzazi mmoja anayekataa mafanikio ya mwanae. Jambo la kazi wewe kupata ni jambo jema sana mwanangu. Ila hofu yangu ni hii moja. Kiumbani mwanangu, nitawezaje mama yako kukaa mbali na wewe? Na hali ya kuwa unajua fika nina maradhi yanonisumbua. Leo mzima, kesho naumwa. Hivi unavyoona Mdogo wako Chibu ataweza kweli hili?
Mama, kikubwa ni kumuomba Mungu. Mungu ndio muweza wa kila kitu. Tukimtanguliza yeye atakuwa pamoja na sisi. Swala la kupona wewe, hata kama nikiwepo hapa, Mwenyezi Mungu kama hajaamua kupona, hutopona. Lakini huko nakoenda yenyewe, nenda kupambana kwa ajili ya kupata pesa wewe kutibiwa. Na nikirudi na kuhakikishia kabisa unaenda hospitali kufanya matibabu.
Sawa mwanangu. Sina budi kukukubalia. Kwa sababu najua mafanikio yako ndio mafanikio yetu mimi na mwanangu. Ni kazi gani babangu ambao umepata?
Wala usijali mamangu. Kazi yenyewe ni mission town tu. Lakini kikubwa ni kazi ya halali mamangu.
Kaka, ni sawa kaka unavyosema, ni kazi nzuri. Lakini ni vyema kwa tutaarifu sisi familia yako ni kazi gani na ni sehemu gani, ili iwe ni wepesi hata kama tukisikia tatizo lolote limetokea, iwe ni wepesi kufahamu kuwa ni ndugu yetu au la.
Kazi yenyewe ni kazi ya kukusanya kuku Singida kule. Na kusanya kuku na alizeti. Kwa hiyo mimi kule wananiweka kama msimamizi. Wenyewe wanakuwa na supply kwa huko Dar es Salaam.
Sawa mwanangu. Hii ni hofu tu ya mzazi. Ila mwanangu, naomba nikusisitizie. Tafadhali sana. Muonyeshe uaminifu huyo ambaye amekutafutia kazi. Na umpe moyo kwamba wewe unaweza na utafanya kazi kwa uwaridi. Ila mwanangu, tafadhali sana, naomba hiyo kazi yako iwe ya halali. Na utambue kabisa umewaacha watu wakupendao na umewaacha pia watu wanaokutegemea. Au sio mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekuelewa mama yangu. Kama umeridhia, na hakika nitafanya kazi vizuri na nitarudi salama. Lakini tu niwaambie kitu kimoja. Endapo linatokea tatizo lolote lile ambalo mnaona liko serious, msisite kunipigia simu wala msiogope kusema kwamba labda mtanichanganya na kazi. Naombeni mnipigie simu hii tu. Nipo hapa. Naipenda sana familia yangu. Sawa Chibu. Najua kabisa nimekuacha. Najua nimeacha Simba.
Basi kila la heri mwanangu. Baraka zangu ziwe juu yako.
Inshallah. Dua zako ziwe mbele yangu mama yangu.
Zungu, kwani umekuja peke yako? Tashi yuko wapi?
Tashi kuna majukumu kidogo ya kazi ameenda kuyafanya.
Majukumu ya kazi? Ina maana hii sio kazi? Kumbe ndo maana mlikuwa mnanizungusha kuhusu pesa zangu. Kumbe mna kazi zingine.
Hapana. Simaanishi hivyo madam, lakini hayo majukumu ya kazi yenyewe ni kufuatilia kazi yako. Kwa hiyo hakuna kazi nyingine yoyote ambayo tunaifanya nje ya kazi yako.
Hapo sawa, tunaweza tukaongea lugha zinazofanana. Sasa ninachotaka kukwambia, wakati mwingine tukikutana, naomba uweze kuja na mwenzio ili niweze kuamini kwa usahihi.
Hilo halina shida. Lakini pia sio Tashi tu, yani tuna teamwork kubwa sana.
Hao wengine ni juu yako. Mimi nakufahamu wewe na Tashi. Kwa hiyo fanya vyovyote niweze kupata pesa yangu.
Hilo pia madam nikutoe shaka, lakini pia kauli mbiu yangu na imani unaifahamu. Irudi pesa ama irudi maiti. Mimi niko tayari kufanya chochote ili mradi nipate pesa. Na ili nipate pesa lazima nifanye kazi. Lazima nikuletee pesa zako ili mradi nipate pesa zangu pia kwenye hizo pesa zako wewe. Kwa hiyo madam, mimi nakuomba nikutoe off kabisa.
Riziki yangu, riziki yangu,